Saa 2:25 uko nami Salim katika kasri la Kikeke, niko na Ruki pamoja na Sarah Kikia, na ndani ya studio tumetembelewa na mgeni wetu leo, anaitwa Pacho Mwamba. Temidayo, ulikuwa wapi Temidayo?
Tembea tembea anakosaje?
Bwana wewe nimefurahi jamani kumuona Pacho Mwamba.
Mtu Pacho Mwamba ndani ya studio.
Mtu ya watu.
Najua Gen Z hawajui kitu gani kinaendelea hapa.
Ah, jamani.
Gen Z mimi namjua vizuri Pacho Mwamba. Nimemuona kwenye muziki, nimemuona kwenye filamu. Na leo bwana nina swali langu zuri kweli kweli nimejiandaa.
Sara, tumemwacha Manzese.
Sara, tumemwacha kweli?
Tumemwacha wapi?
Nipo hapa hapa. Nipo hapa.
Umesha kusikia Pacho Mwamba?
Wapi Sara?
Umesha kusikia
Mimi nasema nipo hapa.
Ah ah.
FM Academia?
FM Academia.
Aya, FM Academia hiyo jamani, mimi tena jamani.
Unajua wazee wa Ngwasuma.
Sasa fahamu.
Enzi za Msasani pale ilikuwa inapigwa pale FM Academia hatari.
Jamani, mwacheni, mwacheni, mwacheni.
From overdose.
Karibu sana Pacho.
Asante.
Karibu sana bana, na tunashukuru sana umeweza kuja kuzungumza na sisi. Tuzungumze mawili matatu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa nikupe pole ya
Malu Stonche.
Malustonch.
Ya, so chapo.
Shapo, ilikushtusha kiasi gani?
Yeah. Unajua inapowatokea watu wengine unasikia, lakini inapotokea wewe mwenyewe kwanza unajua wapasa siamini kama kweli mshikaji amefariki, tumemzika, na kama vile bado labda anaenda nyumbani kusalimia atarudi.
Kwa ghafla sana.
Yeah. Kuma alikuwa anaumwa, na kipindi aliumwa kabisa, lakini kutegemea kwamba hicho huo ugonjwa utampelekea hadi kufa vile hatukutegemea. Labda angelazwa, unajua kabisa aliendelea hivi endelea hivi kisha, lakini ya pupa kidogo itushtua sana. Yeah.
Kazi yake Mola hiyo. Tuzungumzie sasa muziki wetu. Kitu gani kimetokea kwenye muziki wa bendi Tanzania?
Tuko vizuri.
Ruki unaona Ruki anaguna.
Mimi pia naguna.
Unajua nikwambie kitu, muziki ambao hauko hai hamwezi kuwa na perform mara 6 kwa wiki.
Ndio.
Kwa mfano mimi naanza show kesho mpaka Jumapili,
Imejaa watu.
niko full book mpaka mwezi wa 8. Yes, naanza show Jumanne.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hizi nyimbo zinapigwa zaidi kwenye show za kwenye ukumbi kuliko kwenye redio.
Kuna kipindi amkutupa tena airtime media, walikita sana kwenye Bongo Flava, kwa sababu zamani kwa vipindi ambavyo special kwa muziki wa dance karibia kila redio.
Ndio.
Sasa hivi hakuna muziki, kipindi cha muziki wa dance kwenye redio, na kama vipo ni labda kila Jumamosi tu,
Redio chache sana.
Au Jumapili.
na muziki kipindi cha masaa lisali 1.5 kwa mfano. Kwenye kile kipindi kuna matangazo ambayo yanachukua labda dakika 30. Mtangazaji aongee, utapiga nyimbo za bendi ngapi?
Mbili tu labda, tatu.
Na labda ni tafsiri ya kwamba muziki wa sasa hivi umeupiku muziki wa zamani ambao ndio huo muziki wa bendi.
Airtime. Sijakuelewa.
Yaani muziki wa sasa hivi unafanya vizuri na unapokelewa zaidi.
Kwa maana Bongo Flava.
Yes, Bongo Flava kuliko muziki wa bendi.
Bongo Flava wanapewa airtime.
Muziki wa dansi haupewi airtime, manake hatupigi.
Muziki wa dance wapewa airtime. Nikwambie, hebu subiri, hebu subiri.
Mimi yani ndo nikasema sababu ya kutokupigwa huenda huwa Bongo Flava.
Hebu subiri. Unamjua Yesu? Yesu Kristo unamjua?
Namsoma kwenye vitabu.
Basi mpaka leo anaongelewa. Ina maana hata ukizaliwa leo utamjua kwa sababu anaongelewa. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu yupo, Yesu si, unaona iko hivyo. Mtume Muhammad alikuwepo, yupo, anaongelewa. Ina maana bila airtime watu wengine wafikii.
Manake sisi hatupigi muziki wa dansi, ndio anachosema.
Mimi nafikiri
Sasa swali ndo kwa nini hatupigi? Ndo nasema labda sasa hivi mziki wa Bongo Flava unafanya vizuri kuliko mziki wa bendi, ndo maana wa bendi
hapana Sara.
Sikiliza, wewe una umri gani?
haupigwi.
Halo.
Gen Z.
Na uniambie wewe ni watangazaji wangapi kwenye maredio ambao wana umri wa Salim?
Sasa hivi mnaajiriwa wengi nyinyi ma Gen Z, ndio maana unapiga muziki wenu wewe nyinyi ule.
Mm.
Kwa sababu hawajui muziki wa dance, sio?
Mfano mimi Salim, mimi nimekuwa nikisikia muziki wa dance kwa sababu baba yangu alikuwa anapenda sana muziki wa dance.
Nani alikuwa kusikiliza muziki wa dansi?
Baba yangu.
Sasa yeye anamsikiliza muziki wa dansi nani?
Wapi?
Kwa wakati nakuwa niliusikiliza, na wakati muziki wa dance unafanya vizuri, Bongo Flava pia nayo ilikuwepo inafanya vizuri, Taarab pia nayo ilikuwepo inafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo yote ilikuwa kwenye level sawa inafanya vizuri.
Mm.
Labda swali la Sarah hapo nikijaribu kuliweka vizuri, anachojaribu kukisema ni kwamba muziki wa bendi unafanya vizuri pengine kwa kipindi kile.
Mm.
Sasa hivi pengine haufanyi vizuri sana, ni kwa sababu ya rise ya muziki wa Bongo Flava umekuwa unazungumzwa sana.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Mojawapo kinachotajwa sometime pengine kwa sababu ya dakika zake, muda wake na kugawana hivyo.
Sio kweli.
Yeah.
Nisikilize kwanza, Bongo Flava wana muziki, wana entertainment. Kwa sababu wewe mwanamuziki huwezi kutoa nyimbo 8 ndani ya mwaka mzima. Huo sio muziki.
Kwamba ni nyingi au ni?
Sio muziki.
Mm.
Rangi ya chungwa leo ukipigiwa leo utasimama, ipo iko wai.
Treza, una rangi ya chungwa?
Hiyo ni muziki.
Mm.
Kitambaa cheupe, Mario ndio
Kitambaa cheupe sio kwa nani? Kwa Jessica.
choba nini?
Sio pale.
Unasikia?
Ya King Kiki yenyewe.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Watu sasa hivi ni wafanyabiashara wa muziki, sio wanamuziki.
Muziki umekuwa biashara.
Na kwamba nipige hiki kitu hapa kiniingizie mpunga, hiyo mpunga ishaingia, nifikiri kingine. Kwa sababu ukichukulia identity ya muziki wa Tanzania haipo tena.
Muziki wa Tanzania unazungumzia muziki gani sasa?
Unajua kuna zamani kina DJ D alikuwa akiimba, unajua this flavor is from Tanzania. Sijui unanielewa? Akiwa anaimba kina wengi wamefariki na Raisi.
Raisi yuko hai bado lakini.
Mtoto wa Dandu.
Mwingine.
James Dandu.
Wadandu, unajua? Unajua kabisa this is from Tanzania. Sasa hivi bakadakadaka bong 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 bong. Hiyo ni South Africa unajua.
Unazungumzia mapiano.
Ni South Africa. Unajua?
Mimi naomba mniruhusu niseme kitu.
Ndio maana nimesema watu sasa hivi sio wanamuziki, ni wafanyabiashara wa muziki.
Yeah.
Kitu ambacho pia huenda ni kizuri.
Kizuri kwa mfuko wangu, lakini ni kibaya kwa identity ya nchi kama nchi. Zamani wanaongelea movies za Nigeria, lakini ilifika kipindi sisi na Nigeria tulikuwa hivi.
Kweli.
Kwa sababu sisi tulienda tunapigana nao hivi, wanatoka kwao tukaja kwetu.
Kweli kabisa.
Na ukiangalia background ya muziki wao na kwetu tofauti kabisa. Hii ni Tanzania, hii ni Nigeria. Ukiangalia sisi movie zetu zilikuwa zinatumika university kule Marekani, watu kujifunzia Kiswahili. Hizi movie zetu za kina Bongo Movie tulikuwa tunafanya hapa. Kule Marekani wanawekewa watu kujifunza Kiswahili.
Za kina Kanumba hizi.
So tafsiri ya Kiingereza pale chini. Wao ile tafsiri wametoa, wasikilize, wasikilize, wasikilize mpaka wajifunze Kiswahili. Ile ilikuwa ni step. Lakini kwa muziki wa leo ndio mmesema ni vizuri watu wanapata hela.
Mm.
Ni wafanyabiashara wa muziki, sio wanamuziki. Kwa sababu mashairi yanaandikiwa, beat anatengenezewa, sauti inarekebishiwa studio. That's why wengi wao wakubwa, weka vyombo, weka drum, weka gita, mwambie imba. Ni 5 ndani ya watu 100.
Nadhani wanafanya hivyo pia ili kujaribu kupenya kwenye soko la kimataifa zaidi, kuendana na usasa.
Ndio biashara ya muziki, sio wanamuziki.
Mm.
Tofauti ya mfanyabiashara wa muziki na mwanamuziki.
Sasa Pacho, wewe ni mdau wa muziki, tunafanyaje kuhakikisha kwamba muziki wetu unabaki?
Kwanza, zamani tulikuwa na tamasha la media fulani, leaders, ilikuwa inajumuisha watu wote. Mpaka kina Koffi Olomide alikuwa anakuja, kina Madilu System. Hiyo kitu irudi. Kwa sababu mimi naamini leo mtu akisema haya, naweka hela zangu, bendi zote, tamasha, tunafanya leaders au tunafanya post hapa, watu watajaa.
Tamasha la muziki.
Watu watajaa.
Inawezekana matatizo ndani ya bendi zenu nyinyi wenyewe mnavyogombana wanamuziki, tunasikia kila siku mnatupiana maneno, inawafanya watu kidogo wakae mbali na nyinyi.
Ndio chachu. Ndio chachu. Unaamini kwamba Diamond anapendana na Alikiba? Sio lumba, ndio chachu muziki. Hiyo hali lazima iwepo, unaona kabisa tukifiwa tunakutana wote msibani.
Mm.
Kuna matatizo tunakutanaga.
Mhm.
Hii huku tunasema wewe ni chachu tu ya muziki. Sio kama tunachukiana watu wa kuuana, hapana.
Lakini tulienda mahali mpaka tukaona FM Academy imekufa, ikarudi kwa jina lingine, imerudi tena kwa jina hili. Hiyo inatupa wasiwasi sisi.
Hapana. Unajua FM Academy ilikuwa ni mali ya mtu. Huyo mtu aliamua, anasema Nyoshi na kukabidhi uongozi. Nyoshi akaenda uongozi up to 20 years. Hiyo inakuwa nchi sasa hiyo, sio tena uongozi, urais. Wakasema baba, kwa muda huu hebu tumwache naye Pacho ongoze, weka pembeni.
Nyoshi El Sadat sijui.
Akasema mimi ni rais wa milele.
Aya.
Akajiondoa. Tukabaki.
Tamtafuta Nyoshi aje kujibu hizo.
Tulivyobaki pale, wale watoto jamaa alifariki walikuwa hawajui uendeshaji wa bendi. Ilikuwa tukipiga tukipata mapato tunapeleka mwisho wa mwezi tunalipana. Lakini wakichwela ukiwauliza vipi hawajui cha kujibu.
Unameza.
Nikaamua kutafuta mdau mwingine alikuwa na vyombo tufanye naye kazi. Yeye ana vyombo, mimi na wanamuziki. Partnership. Huko tunakwenda mbeleni, na alikuwa haelewi muziki ni nini. Kila siku tunalumbana, tunalumbana maneno. Unajua matajiri wengi wanapenda sana umbea umbea. Anapelekea umbea akazingua, nikamwambia ah basi. Warudi mfumo wa Academia. Na tunaendelea mpaka leo. Na kila kitu kwenye show zetu tunajaza watu. Tuna demand mpaka Disemba, mtu anataka kupe advance leo.
Kwa hiyo watu wapo, pesa zipo.
Ndio maana nimesema tuna show kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Kila baa inakutaka. Ina maana ananilipa anaridhika, na yeye anapata mapato anaridhika.
Salim.
Itabidi Sarah tumpeleke kwenye show.
Inabidi tumpeleke mmoja.
Moja.
Salim,
Akaenjoy apate burudani.
Sio mbali hapa tu target kila Jumamosi Mbezi Beach. Njoo. Njoo uone.
Nitakuja.
Ruki.
Mimi nimejaribu kuchunguza kitu. Unajua ndani ya miaka 5-7 ya hivi karibuni soko la mambo ya vyombo vya habari limekuwa sana. Vyombo vya habari vimeongezeka, vimekuwa vingi na muda umekuwa na thamani sana. Tunapozungumzia mziki wa dance, mziki wa taarabu, tunazungumzia dakika 7 mpaka yani 5 kwenda 10, 12. Mtu mmiliki wa chombo anayelipa satellite anakuwa na matangazo, anawaza kweli nikapige mziki kama huu Jumatatu katikati ya kipindi DJ auachie wote mwanzo mpaka mwisho dakika 12. Anagundua kwamba ndani ya dakika 12 za mziki wa dansi kuna dakika 3 3 za Bongo Flava. Kwa mimi nimefanya research nikagundua kwa nini inabidi kipindi cha taarab kiwepo Jumapili, kipindi cha dance kiwepo Jumamosi, kipewe nusu saa kama anavyosema Pacho, na bado kuna matangazo, kwa sababu ya namna ambapo huu mziki bado haujabadilika. Kuna wenzao ambao wamebadilika. Tukimzungumzia mtu kama Christian Bella leo unaona aliweza kidogo bado tunapata, japo hatupati kile, lakini tunapata upande mwingine ambao unamruhusu yeye kukaa kwenye mzunguko.
Aliamua kuwa solo. Huu wa Bongo Flava.
Sasa sijui, unajua wale wanakupa ile reality kama ilivyo live band ndo wanakupa hivyo hivyo wewe ucheze huku. Sasa sijui tunafanyaje tuweke huku.
Lakini ukiingia kwenye nani sasa hivi, angalia nyimbo zetu sasa hivi, hamna nyimbo ya dakika 7. Hiyo ilikuwepo, lakini baada ya watu kutuambia tushabadilika wote.
Zamani.
Hamna tena nyimbo ya dakika 7 kwenye bendi sasa hivi.
Basi tuwape elimu.
Hakuna.
Mimi nasema tukubaliane hapa. Leo tumekuja na Treza, tumwambie kabisa tuko na Pacho, tukubaliane kwenye kasri tupige angalau wimbo mmoja kila siku wa dansi.
Wa Bollywood dance.
Sio
Kwa mfano leo nimesikia mmepiga nyimbo hapa mwanzoni hapa.
Na sio leo tu.
Huwa tunapiga by the way.
Na mimi naomba isiwe hivyo tu, kwa sababu kipindi cha nyuma kuliwahi kuwa kuna kipindi Alhamisi kwenye radio fulani back then kilikuwa kinapiga bendi saa 12 jioni. Nilikuwa nasikiliza muziki kwa sababu baba yangu alikuwa anapenda. Kwa hiyo kilikuwa kinapigwa kila siku saa 12 mpaka saa 2 usiku. Kwa hivyo ni muda ambao pia na sisi tupo. Kwa hiyo tunaweza tukaipa Alhamisi kwa sababu weekend ndio inaanza maeneo mengi Dar es Salaam.
Mimi nataka tupige kila siku. Kwani dakika 7 dakika
Kila siku.
Alhamisi tunaweza tukapa hata nyimbo mbili pale zikapigwa. Na amesema sasa hivi zina dakika 4 3.
Zipo.
Si mbaya.
Zipo, na tufundishe Treza jinsi ya kumix hizi nyimbo za bendi maana
Unajua zinaanza afu zina chorus. Ah, wewe hujui wewe.
Hatari wewe.
Zina chorus.
Na uzuri wa bendi lazima ucheze kidogo.
Alafu kuna muda unachanganya.
Utakiwa
Alafu sisi tunaimba zote na social life, si sio mapenzi tu. Si hatujaumizwa na mapenzi kama nyinyi watu Gen Z.
Mbona nitaja mimi tena?
Gen Z maana wengine mapenzi mwanzo mwisho, ninakupenda, nitakupenda, nipende, sijui wewe njoo wewe. Mapenzi tu.
Pacho, zamani Mimi sio mkubwa sana, lakini nimekuwa kwenye generation na namjua Kanda Bongo Man, najua kina Yondo
Naam. Okay.
Awilo Longomba.
Sister, Awilo.
Basi chumvi kidogo umekula.
Chumvi nimekula bwana.
Sio yeye, ni mzazi wake.
Nimeupiga mwingi. Wazazi wangu. Kwa mimi nimecheza nyimbo za Awilo, za Kanda Bongo Man.
Okay. Nyumbani.
Tena nashukuru Kanda Bongo Man alikuwa anakuja nyumba ya jirani. Kulikuwa kuna mpiga gitaa alikuwa anaitwa Shedi.
Okay.
Ambaye ni mjomba wa Mensen Selector, ni marehemu. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupata nafasi ya kukaa kwenye hayo mazingira.
Okay.
Siku hizi hatuoni hawa wasanii hawa kuja hapa zaidi ya Koffi Olomide na Fally Ipupa tu.
Hata Fally na mara chache sana.
Hata zile bendi Extra Musica sio hatuzioni.
Mama, unajua Fally kumuita ni bei gani? Ujiweze.
Haya, zile za zamani, bendi zile za zamani.
Kwa sababu Kanda Bongo Man alivyokuja alipiga show moja kubwa sana hapa Tanzania.
Bendi gani? Ndio mwaka, sijui nimesema mwaka gani?
Kina Wenge BCBG.
Hata kuna kipindi alikuja Ferre Gola hapa, Ferre Gola hapa kipindi cha karibuni.
Hujaelewa. Wale wote sasa hivi wako very expensive.
Kuliko zamani.
Unajua kama Fally ndio mwanamuziki expensive kuliko wote Kongo. Yaani French, Africa ya French yuko very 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 expensive.
Francophone.
Sasa mtu anakuja yeye, anakuja na mpishi wake na bendi kwanza, anakuja na dereva wake, anakwambia mimi nitanikodia gari ambayo ni hivi. Hiyo gari wewe unaambiwa kwa siku ni dola 100 labda. Sijui, anakuja na delegation ya,
Lakini Pacho, tuache kina Fally Ipupa.
Wa zamani.
Wale wanamuziki wengine wadogo ambao wengi tunakumbuka tangu enzi za Maquis du Zaire wakija Tanzania kuja kufanya muziki hapa, hakuna wengi wanakuja huku siku hizi.
kwa sababu wale mapromota ambao wanaleta zamani upenda muziki wengi wamefariki.
Okay. Kwa sababu kama mngefanya
Kwa sababu baki mmoja tu ni Kusaga Joseph. Sasa hivi ni sidhani kama yuko ana muda.
Sasa tunafanyaje? Manake nyinyi ndio kizazi pengine cha mwisho mwisho kabisa.
Tuanze na nyumbani kwanza, kama mlivyosema, mtupe ya time and then mkae chini tuchore ramani tuitane. Bwana, tunataka kufuata tamasha ya muziki wa dance. Kama unafaa watu wengine. Mimi nakuambia ukweli, watu watakuja na hatukosi watu kupromote. Hawa watu wa vinywaji hawa, wao muziki wa dance unaendana na mapombe pombe. Mkiwaikalisha chini, bwana tunafanya hiki, inawezekana ikafanyika hata Tanzania nzima. Kama unaona festival zingine zinafanyika, bwana tamasha la muziki wa dance, bendi siku 10 Sumbawanga. Hakuna hapatoshi. Kigoma, Mwanza, sijui hapatoshi.
Na kote huku mnapiga mziki.
Na nakumbuka Salim, niliwahi kumsikia mwanamuziki mmoja wa band, sikumbuki ni nani, miezi kadhaa iliyopita. Alikuwa analalamika kwamba vyombo vya habari pamoja na waandaaji wa haya matamasha wamechangia kupunguza kasi ya mziki wa bendi hapa nchini, kwa sababu kwa muda mrefu kama ambavyo mlikuwa mnasema walikuwa wanachukua watu wengi kutoka nje. Yaani hapa hapa tuna wanamuziki wengi wa bendi wazuri, lakini watachukua wanamuziki kutoka Kongo au na maeneo mengine ndo aje watumbuize hapa. Kwa hiyo ikasababisha tukaanza kudidimiza umziki kwa hawa watu wetu wa nyumbani.
Wa nyumbani. Hilo atajibu Pacho, lakini sidhani kama ni tupe jibu hiyo.
Hiyo ni kweli, sio uongo. Unajua ndio yale nilikuwa nasema hapa.
Lakini kwa miaka yote hizi muziki wa Tanzania umepata sura hii iliyokuwa nayo ni kutokana na kuchanganya wanamuziki wa Kongo na wa Tanzania.
Ndio maana nilisema hivi, kumuita, kumleta ule mtu
Wapigaji tu wa kawaida wewe.
kama na ndio kawaida.
Kwa mfano Mzee Makasi wakati anatoka kule alikuwa hakuwa mtu maarufu sana, akaja kuja kutulia hapa.
Okay, unajua sasa hivi kuna kitu unaweza kupata hiyo idea nzuri kuleta mtu kwamba aje mjiunge na bendi mshikamane. Lakini baada ya muda unaona bendi nyingi zile zikae. Wanamuziki hawajielewi. Sasa leo pombe afuta bangi, anaondoka kwenye bendi, anakoenda hakujui. Ameamua tu kuondoka. Anashawishi wenzake tuachane na hiyo bendi, hatupati maslahi mazuri, hakuna hela, anaondoka. Mwisho wa siku anabaki yuko barabarani. Inategemea pia na elimu ya mtu.
Kwa sababu
Wanasema hela ni ndogo ukiwa nayo. Unaweza kupanga mfano unapiga show, unalipa na manager, unashika kibunda hivi. Nalipa hiki, nalipa hiki, alafu na kile kibunda mkononi mwako. Unajua huyu jamaa anatubia ile ile ni ya kwake. Kumbe maskini ya Mungu. Sasa tulipana kidogo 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 kidogo.
Kila mtu apate.
Sababu hata vyombo, mimi namiliki vyombo ambavyo nimeenda sehemu nimejicommit, nimechukua hela kila mwezi lazima nirudishe hizo hela, lakini tupate sound nzuri. Mbona muziki ile alimuhusu. Chombo sisi tuna vyombo vizuri, ajue vyombo vile nimechukua hela sehemu nimenunua, hela lazima nirudishe. Kurudisha hela watu vyombo haimuhusu.
Lakini ukichukua vijana wale vipaji vile vipya vidogo vidogo vile, ukaja ukawafundisha mziki huku wakaanza kukua na wewe, si hawahitaji hela nyingi wale.
Sasa kama mimi naanza show Jumanne na muda gani kufundisha mtu?
Sasa nyinyi mlijifunza vipi?
Sisi wengi tu ni vipaji. Mimi nimeanza kanisani. Naimba kwaya nikiwa kama na miaka 6 kwa sababu nilikuwa Roman Catholic. Tulikuwa tunaimba huko Lubumbashi.
Bukavu au ulikuwa wapi? Lubumbashi.
Wengi tumejifunza kanisani na wengine ni vipaji tu. Amezaliwa na kipaji cha kuimba, ana force paka kwa sababu kabisa kabisa Kongo kila mtaa una bendi 5 6. Kila kanisa, kwa sababu kuna zile kanisa ndogo ndogo za mitaani kule.
Sasa ndo nasema Pacho, nenda Kongo katafute Pacho mwingine ambaye anaimba kanisani.
Kila kanisa na bendi. Ukiniwezesha mbona faster tu.
Pacho, mimi naomba nikutoe kwenye muziki kidogo. Una kofia nyingi kidogo, una kofia ya uigizaji, una kofia ya kuimba, na kwenye uigizaji umefanya vizuri sana, na utangazaji.
Na utangazaji pia. Yes.
Na sehemu ambayo umefanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, tena mapema kabisa umetaja hapa, kuna kipindi ambacho Bongo Movie ilikuwa inaenda be to be na wa Nigeria na ulifanya vizuri sana.
Kabisa.
Aliyekuingiza kwenye filamu alikuwa marehemu Steven Kanumba, kama sikosei, kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania.
Kati yako wewe na yeye, nani alimapproach mwenzake?
Wao ni approach.
Wao walikufuata baada ya kuona ulichokuwa umeshakifanya.
Hapana. Mimi nilikuwa namvalisha. Yaani kuna movie hakuwa nyumbani kwangu. Kipindi kile kijana nilikuwa na suti 600, viatu vya ngapi nini. Kile kupata hiyo nanunua nguo. Sasa mimi nilikuwa navalisha kina Ray. Kuna movie shikia shika shika.
Okay.
Sasa siku moja akaniambia, kaka, mimi ninavyokuona wewe uko pia na fit. Siku nikianzisha kampuni yangu lazima tufanye pamoja. Kisha akaniambia, unajua hii unanifanya fanya kunipa mimi nguo na kitia nini nini nini. Nchi zingine watu wanalipa. Nigeria watu wanalipa kabisa, mtu ana nguo zake analipwa, lakini wewe unatoka hizo nguo kwetu bure. Alafu siku nyumba amekuja kunichukua nyumbani kama siara. Ndio Musa ananipigia, uko wapi? Niko huko. Njoo twende salon tukanyoe. Tukanyoa. Baada ya kunyoa, kesho nilikuwa tu ofa kunyoa. Kesho asubuhi kuku nyumbani kwa pili. Twende chumbani, twende tupange nguo. Bubu bubu. Hii yangu hii yako twende. Ananiambia kipu pu on set. Haya leo ndio tunaanza. Bila Yesu bila chochote. Leo ndio tunaanza. Wewe karakta yako ni 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tumeanza. Hivyo.
Ni kwa sababu ulikuwa unaangalia sana filamu.
Mimi niliigiza nyumbani zile za stage drama ambazo hamna standby card. Hamna zile ambayo take two.
Stage.
Stage play.
Stage.
Yani kwenye stage action. Ukikosea kidogo unaharibu mlolongo wote.
Wote.
Ndio zile nilifanya nyumbani.
Hizo ndo zinatengeneza wacheza filamu wakubwa sana Hollywood na hata nani West End.
Zinatengeneza
Alisema pia siku ile pia Mona Lisa alipokuja hapa.
Ndio.
Yeah.
Na Tanzania imekufa kabisa hiyo.
Kama Broadway, si ndio?
Broadway, yeah, ni Broadway hiyo.
Kongo mpaka leo ina nafasi kubwa sana, watu wanajaza kabisa. Yaani Christmas lazima tufanye kuigiza Yesu alivyokufanya nini nini hivyo.
Pacho. Ah, okay. Tumeona transition ya Bongo Movie sasa hivi ni kama imehamia kwenye filamu.
Tamthilia.
I mean tamthilia, kumradhi. Wanasema kwamba kuja kwenye soko la tamthilia kidogo kimebadilisha mapato ya mwigizaji, ni kweli?
Ni kweli.
Okay.
Tamthilia. Kwa sababu inatoka kila wiki, sio?
Unapata zaidi kila wiki.
No, sio kila weekend. Mnaanza tamthilia yenu inapita kwa muda fulani.
Labda miezi
Inakuwa ina
Ikiisha,
mitatu.
season na msimu.
yes. Yes. Na hiyo kweli imebadilisha maisha ya watu wengi.
Lakini kutengeneza hiyo mnafanya kazi usiku na mchana karibu.
No. Unajua kwa mfano mimi Pacho, tamthilia hii ina season 10 labda. Season ya kwanza una scene 10 kwa mfano au 20. Nitafuta siku ambayo siendi kazini, kwa mfano Jumatatu. Saa 2 naamka, najiandaa, kushapanga, naenda. Hiyo siku ya Jumatatu ni kwa ajili ya kutengeneza vitu vyangu, tunawanipa muda wangu. Nikimaliza kama nitarudia tena vingine 2 weeks before, bwana una muda siku gani siku fulani, haya tunaingia na wewe, tuna sini hii ngoni hii na hii na hii na hii ndio hivyo tunafanya.
Pacho, kwa nini hawa vijana wapya wanaotoka Kongo wakija huku wakajiunga kwenye band baadaye wakapata idea ya kuanza kuimba pembeni, huwa wale waliowaleta wanakasirika, wanawatoa kwenye band?
Hapana, sio kweli. Wale watoto wakija na tamaa, anafikiri ulipofika pale wewe Pacho ni miujiza. Hajui kwamba wewe ulijipanga, ulisota.
Mimi nimekuja kijana, nikawa mwanaume Tanzania, nikawa mume Tanzania, nikawa mzazi Tanzania, na niko babu Tanzania. Nimejijenga. Wao wanafikiri akikuja, Pacho Mwamba, Pacho Mwamba, anafikiri ni miujiza na anataka awe kama Pacho Mwamba kwa uharaka ule. Sio watu hatukasiriki. Unajua kafangu ni bendi yangu. Nasemwa mpaka basi. Nilipokuwa kijana nilikuwa nagombana. Lakini sasa hivi
Unakaa kimya.
nafanya.
Naomba nikurudishe tena kwa rafiki yako pale tarehe 7 mwezi wa 4. Ilikuwa bila shaka sijakosea. Yeah, ilikuwa ni siku ambayo marehemu Steven aliaga dunia. Alikuwa ni rafiki yako.
Ni Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Yeah, ilikuwa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwanza tuanzie hapo. Ile taarifa ilikukuta ukiwa wapi?
Kwanza nilikuwa na show Ukonga. Akanipigia, uko wapi? Kama niko Ukonga. Kaka bati yako. Nimetoa suti moja matata leo ningetaka kubamize. Wewe unaringa na ile kwako, na mimi nimepata ya vyuma vyuma. Haya, poa poa. Akatoka kumbe alienda sui Twanga. Akwenda Twanga. Anataka kwenda Twanga. Ikatokea hiyo kitu. Nikapigiwa simu ya rafiki yangu marehemu ambaye alikuwa Mwanza. Wewe bwana, mnasikia Kanumba kafa. Nikamwambia, nikamtukana, nikamwambia utakufa wewe. Siri bwana, afuatilia bwana. Mwingine. Sasa akanipigia maya kaka yangu. Kaka mdogo wako hayupo. Nikajua serious. Yaani mpaka naenda nyumbani kwake asubuhi nasema afu tulikuwa na mipango mikubwa mingi mno. Tena ya maana sana.
Unaweza kutushirikisha baadhi ya mipango mliokuwa mmepanga?
Tulikuwa na movie bitu tufanya na akina Ukwa. Tulikuwa shamtumia Koffi Olomide script bitu fanya naye pia movie. So ilikuwa project Alamseno alikuja tulifanya, ikawa ile akina Ukwa na ikafanya movie na Koffi. Vipande kufanyia Kinshasa, vipande tufanyie huko.
Kuna ukweli kwamba kulikuwa kuna movie anatakiwa kashuti Hollywood.
Mimi sijui. Kwa hiyo mimi sijui.
Imepita miaka 12 tangu kifo chake. Kitu gani unakikumbuka au unatamani watu waendelee kumwenzi nacho?
Alikuwa ni mtu kusubutu sana. Vision yake ilikuwa mbali sana. Aliniambia kaka, mimi nitamiliki kampuni ya utengenezaji wa movie ya East Africa number 1 East Africa. Ni si mambo kushuka kazi yetu mwenzao wa Hindi. Huku tunakuelekea huko. Kwa sababu yeye tayari yuko hapa, lakini manager wake alikuwa ni Mgana. Alikuwa na vision za mbali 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 tu. Anasema hii mambo yetu tunahangaika hangaika hii magari, malocation, manini manini, kukodi makamera ya.
Bongo movie ya leo au kiwanda cha filamu cha leo ndio vision ambayo Kanumba alikuwepo au imepotea njia kabisa?
Unajua mimi sema yote ambayo kuna maslahi, mimi sioni kama njia inapotea. Kwa sababu kama nitaenda standby action nikitoka hapa napewa milioni zangu, sioni kama imepotea, kwa sababu mimi nina watoto juu.
Kwa mpo vizuri.
Nalipwa.
Unachoangalia ni hela.
Sasa hivi lakini inalipa kuliko wakati ule, sio?
Inalipa, tamthilia.
Alafu sasa hivi tunalipa vizuri kwa sababu sasa hivi kuna mikataba. Ukienda sio Azam TV, DSTV wapi lazima
Usaini.
Hawataki.
hata wale kule wanataka wajue huyu msanii aliyefanya movie ambayo napita kwenye kipindi ni channel yetu alilipwa.
Kasaini mkataba.
Wao pia kule wanapitia.
Ufahamu pia umeongezeka kipindi hiki.
Sasa unajua zamani kwa tunafanya movie tu tunaitana tu, sasa hivi kuna workshop mnakaa kabisa mnabisana 1 2 3, kwa sababu kuna vijana wadogo wadogo wanakuja nao wanakuja vibaya. Wewe mkubwa kizubao.
Bye bye, Jogabuni tu inakuja hapa na muda wote umekwisha kabisa. Kuna nyimbo mpya?
Hawezi kutupa top 5
Mbombe tunazo, nafikiri nitachukua namba ya jamaa
ya DJ.
Haya, tutumie.
nitamtumia. Yes.
Na tupe mwaliko basi tuje weekend, tumlete Sarah.
Naomba chonde chonde.
Hajawahi kuona live band ikiperform.
Jumamosi tunapiga target.
Jumamosi.
Target hapa Mbezi Beach.
Yes.
Kuanzia saa ngapi?
Saa 2 mpaka saa 9:30 huku hivyo.
Takuja basi.
Umesikia?
Ijumaa.
Ijumaa nimeacha kwa sababu ya watu wananiombaomba sana. Kwa sababu nina mkataba Jumanne, Jumatano, Alhamis, Jumamosi, Jumapili ni mikataba fix. Sasa watu ambali wanataka wakigangania tu Tabata, Kinondoni, Mbezi.
Okay.
Sasa mtu wa Kibaha anakuona lini? Mtu wa Mbagala anakuona lini? Ndio Ijumaa mimi naacha free. Lakini kila Jumanne niko Manzese pale Tip Top Ibungu, kila Jumatano tuko Sinza kwa Remi FG Lounge, kila Alhamis Kitambaa cheupe Tabata, kila Jumamosi Target, na kila Jumapili tuko New Garden Kiduli pale Magomeni kabisa.
Tunarejesha heshima ya muziki wa dansi. Nashukuru sana Pacho kwa kuweza kuja.
Mimi ndio nashukuru sana kwa kutukumbuka.
Najua nilichelewa kukupigia simu lakini umeweza kufanya na kuhakikisha umefika hapa.
Mimi nashukuru.
Hatutawasahau, tumekubaliana kwamba tutacheza muziki mmoja wa dansi angalau kila siku
Comment kabisa.
Kila siku.
ili tuweze kuwakumbuka na kumjulisha Sarah kwamba kuna nyimbo zilipigwa kabla ya Bongo Flava.
Au kama mkiweza siku nyingine mnaandaa kipindi kabisa, tunakuja na magita hapa na bendi
Leo mmenipata.
Tutafanya
Itakuwa
tunaimba live.
Hivi tupige Ijumaa moja hivi.
safi.
Ijumaa moja tutafanya hapa live performance.
Tunafanya live.
Dakika 5 zimekwisha jamani. Nashukuru sana kwa wote waliofanikisha matangazo haya, Makrina pamoja na Matias Mloli chini kule, Anoth, Martha
Martha Magawa,
Andrew
Magawa, Andrew Paul na wote.
Jackie.
Hope.
Bwana B Voice.
Usiku mwema. Kesho panapo majaliwa. Asante sana.